Ile tiketi ya kupita ni kazi peke yake. Hii ingine muhuhu, muhuhu na mdomo na perepere na nini na mushene, hakuna mtu mwenye hawezi piga hiyo mushene. Ama namna gani? Mushene kila mtu anaweza piga, na hiyo perepere kila mtu anaweza piga. Kwani kuna qualification ya kupiga kelele? Hakuna, si ni mdomo peke yake. Nani amezaliwa bila mdomo? Si ni adabu tu inakwambia sio wakati ya kuongea, lakini ni wakati ya kunyamaza. Ama namna gani? Nani hawezi kutukanana? Si unaweza tukanana? Si ni Ukristo tu na ukweli na heshima ya mwingine inakwambia usitukanane saa hii kwa mtu, ama namna gani jameni? Si ndio? So wasituonange, unajua watu wanaona ati tunanyamaza hivyo wanafikiri ni ujinga. Hiyo mambo yote mnafanya tunaweza fanya, lakini uzuri tuko na kitu kingine tunajua. Tunajua kuna heshima ya wengine. Tunajua kwamba kuna Mungu kule juu mbinguni, na tunajua hii dunia huwezi kuishi peke yako, lazima uishi na wengine na uheshimu. Ama namna gani jameni? Yes. So hiyo mambo ya kuonanga watu, unajua wanakujanga kupima pima watu ati hiyo kama mtu Wamatangi kanasemanga hapo ati mtu ya single mother sijui nini, kama mtu kametoka huko ni sawa sawa huko. Hata ule Daudi alitolewa huko msituni akiwa kule analisha ng'ombe ama namna gani na mbuzi. Yes. So wasifikirianga ati kwa vile wengine majina kubwa nini ati hao ndio peke yao wanaweza kufanya kazi ikuwe sawa sawa. Tutafanya kazi kwa ile njia inayofaa. Tuya mwado itu. Tuko pamoja. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. But kumbe serikali ya kaunti inaweza kufaulu kwa kazi yake. Kwa vile walifikiri tutaenda kunyosha mkono tupatie pesa. Nikakuja hapa nikafunga wizi. Hao wenye walikuwa mbele yangu walikuwa wanakusanya only 2 billion kwa mwaka ya huduma na haiwezi tosha. Walikuwa wanagojenga kila saa, we, pesa haijakuja Nairobi, haijakuja. Nikafunga. One year, the second year, ile 2 billion, 5.5 billion. Sasa saa hizi tunaenda kugonga 7.5 billion kwa hiyo pesa ya huduma. Demolia hata nyinyi ni wanaboda, hata wakati unalipisha mtu unamlipishanga na unafanya hesabu. Nikuulize, kama kwa mwaka mmoja Wamatangi anatoa pesa kutoka 2 billion to 5.45 billion, hiyo bilioni 3 ilikuwa inaingia kwa nani kwa kila mwaka? Si ilikuwa inaingia kwa mifuko ya watu? Na hiyo ndio njia ya kuhudumia watu. Kwa hivyo nataka tusikizane na nyinyi ile mwelekeo ambaye tumepeana, na msijali hata mkiona huku ninahangaishwa. Mimi niko tayari. Nilisema mnihangaishe hata kama siku ile ya mwisho mliendelea kunihangaisha, lakini mahali nipo nimesimama sitang'oka. Ama namna gani jameni? Sitang'oka. Nitasimama imara kwa vile mimi nasimamanga na haki ya watu wangu. Ama namna gani jameni? Mkinichukia kwa vile nilikataa kwenda kufanya deals na nyinyi, mnichukie mpaka siku ya mwisho, lakini mtanichukia na wenye tuko nao pamoja ni hawa. Ama namna gani jameni? Yes. Vita hii mnaona ni gutiri, hakuna vita zijapigwa. Hii kimutu ndio kinaharibu kila kitu hapa, hamwezi kupanga chochote na yeye. Hata hapa watu wanachaguliwa, mtu anaenda nyumbani mfuko tupu, kwani mshahara ulikuwa unapewa alafu wewe unangojea ingine ya kuongezwa? Ama namna gani jameni? Si mtu ameandikiwa mshahara karibu ya shilingi milioni 1 kama umechaguliwa. Ni mwana boda boda mgani hapa kuna mshahara ya shilingi milioni 1? Unasema mfuko tupu namna gani? Kama unataka kwenda na kitu ujue kufanya saving kama watu wanaume wengine. Ama namna gani jameni? Saa hizo utaenda na kitu. Hii mambo ya kushinda watu wakichaguliwa kazi yao, the first thing watu wakichaguliwa ni kwenda kuwinda tu mashamba ya watu. Na muulize watu hapa vile nimehangaika. Kujaribu tu ati unataka kujengea wananchi wako kashule tu ya kuokoa watoto. Unapata mtoto mdogo anatembeanga 5 kilometers kwenda kwa nursery ECD. Nikitafuta mahali ya kumjengea hapo katikati nikate safari yake, hakuna. Hakuna hata mahali ya kujenga darasa moja. Watu walinyakua kila kitu. Ingine ni imebidi nimenunua. Sasa ile mimi niliona mahali moja hapo, ingine pale, ingine pale ilikuwa imefichwa. Sasa mimi nachukuanga, naambia watu, hebu leta title tutaongea. Analete hii tunataka tukate hivi na hivi na yeye, mimi naambia lete kwanza. Ikifika pale koji mfuko, namwambia see you again. Sasa tukionana tena uende ununue yako ile yako ya halisi, alafu uniombe title, nitakupa title, lakini hii ni ya wenyewe. Ama namna gani jameni? Sasa hiyo ikifanyika kwa yote Wamatangi ni baba mu ni baba juru. Hii mtu lazima tulime mpaka aondoke. Sasa hii vita yote mnaona mimi nacharazwa hiyo, sitaki kushinda nikiongea juu yake, lakini haina mambo ingine, ni hiyo. Ni hiyo. Sasa inasikia kumetafutwa ati ule governor mwenye anataka kuletwa ambaye atafanya zile vitu mimi nimekataa.
Nimewaambia sasa mumulete tu, atatupata kwa uwanja na tutakuwa na hawa. Mwamuaji wa vile itakavyokana ni nani atakalia kiti, sio wenye wako ofisi na sio wenye wako na mabunduki na sio wenye wako na kalamu kubwa na sio wenye wamekaa hata kwa makoti, ni hawa watu wenye wamekaa hapa chini. Hao ndio wenye kuamua. So hizo makesi wamenijazia makesi kotini za uongo. Wamenifungia akaunti zangu zote, wameharibu mpaka biashara yangu ya mikono ile nilianzia kule Nairobi. Nimesema Mungu ndiye analipa hizo. Ama namna gani jameni? Lakini kazi lazima tutafanya. Kana moraiga tenywa do Kiambu. Niguo tu have to hamwe. Yes. Uguo niguo turathie na tutirainainio ni mundu. Nimeambia watu sasa tena ya pili tuheshimiane kwa hii kazi. Mimi najua hesabu yangu. Niliomba kazi nikiwa najua ile kitu mimi nataka kufanya. Niliomba kazi nikaambia wana Kiambu nikiwa nimebeba kitabu inaitwa Manifesto ya Wamatangi, ya kwamba hii kazi 1 2 3 4 mpaka namba 8 ndio nataka kufanya. Na nilikuwa nimepiga hesabu mpaka ya masaa mpaka ya masiku. Sasa hiyo kazi nimefanya kwa miaka 3. Uchaguzi imegojea, inabakisha tena mwaka ingine mzima na miezi 6. Nimeambia watu mwache hapa kuja kuniwekea vikwazo vikwazo nini, ati lazima niingie kwa chama kwanza, siingii kwa chama kwanza, ninamaliza kazi kwanza. Nikimaliza kazi kwanza, alafu sasa ndio tutaenda kwa chama. Na mimi sitaenda kuinda chama wapi ama wapi, nitakaa hapa Kiambu. Kama ni chama inakuja, nyinyi mniambie ni gani mnataka ama namna gani? Yes. Mniambie ni hii, alafu sasa wakikuja ile nyinyi mmesema hiyo ndio tutatembea naye ama namna gani? Kwani mimi najichagua, si nyinyi ndio mnanichaguanga? Nitaenda kivyangu kwenda kusema nataka hivi ama nyinyi ndio mnaniambia vile mnataka? Si ndio mnaniambia? Ndio nimesema mimi kwanza, na ile kitu nitawaonesha peke yake ni alama na ishara na ukweli wa kazi ambayo tumefanya. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Hivyo ndio tumewambia. Pass ile ticket ya kupita ni kazi peke yake. Hii ingine muhuhu muhuhu na mdomo na perepere na nini na mushene, hakuna mtu mwenye hawezi piga hiyo mushene ama namna gani? Mushene kila mtu anaweza piga, na hiyo perepere kila mtu anaweza piga. Kwani kuna qualification ya kupiga kelele? Hakuna, si ni mdomo peke yake. Nani amezaliwa bila mdomo? Si ni adabu tu inakwambia sio wakati ya kuongea, lakini ni wakati ya kunyamaza ama namna gani? Nani hawezi kutukanana? Si unaweza tukanana? Si ni Ukristo tu na ukweli na heshima ya mwingine inakwambia usitukanane saa hii kwa mtu ama namna gani jameni? Si ndio? So wasituonange, unajua watu wanaona ati tunanyamaza hivyo wanafikiri ni ujinga. Hiyo mambo yote mnafanya tunaweza fanya, lakini uzuri tuko na kitu kingine tunajua. Tunajua kuna heshima ya wengine. Tunajua kwamba kuna Mungu kule juu mbinguni. Na tunajua hii dunia huwezi kuishi peke yako, lazima uishi na wengine na uheshimu. Ama namna gani jameni? Yes. So hiyo mambo ya kuonanga watu, unajua wanakujanga kupima pima watu ati hiyo kama mtu wa Wamatangi kanasemanga hapo ati mtu ya single mother sijui nini, kama mtu kametoka huko ni sawa sawa huko. Hata ule Daudi alitolewa huko msituni akiwa kule analisha ng'ombe ama namna gani na mbuzi. Yes. So wasifikirianga ati kwa vile wengine majina kubwa nini ati hao ndio peke yao wanaweza kufanya kazi ikuwe sawa sawa. Tutafanya kazi kwa ile njia inayofaa. Tuya mwado itu. Tuko pamoja. Kazi ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo. Sasa niwaambie basi, nimewambia hayo maneno ndio tusikizane, kwa vile mimi nawapenda na nataka tuambie watu wajue tutawa prove wrong, ya kwamba wakifikiria ati tukipatia wanabodaboda pesa itapotea. Hakuna pesa inapotea kwa wanabodaboda. Itaingia na itafanya kazi, na hawa jamaa watafanya kazi nzuri, na hiyo mambo itawabadilishia maisha yao. Ama namna gani jameni? Tutapatana na hao huko mbele. Vile hapa huyu jamaa ametuimbisha hapa wimbo hapa ati jini tuna ride, akasema tunatoka kwa Vitz tuingie wapi na tuende mpaka kwa Range Rover. Wacha Range Rover, hata tutakuwa na manyumba zetu za gorofa kama wengine. Yes. Hii kitu, hii baraka haikuangi ati iko na nini, haina formula ingine. Formula ya baraka ni kazi ni bidii kwa kazi ama namna gani? Ingine Mungu anakuja anaongeza juu yake. Kwa hivyo tusikizane, hii pesa mkichukua, jameni, viongozi wetu, chairman, mhakikisha kwamba mumemanage hiyo pesa vizuri, watu wetu wafaidike. Ikihitajika ingine, nataka nikusudie na najua sitakuwa nimekosea. Tukifikia mwaka wa 2027, the next budget, Wenye wamepata saa hizi 600,000 atakuwa anapata 1.8 million. Yes. Because pesa ikionekana mahali ipo, na unajua mimi si nimwambia mimi sio mtu ya kwenda kuwekea watu mkono hivi ati mnipe, mimi ni mtu wa kufanya kazi. So pesa itakuwa wapi? Itakuwa hapo. Itakuwa hapo ya kuwapatia. Mkionyesha ni bidii tutafaulu. Kwa hiyo nataka tusikizane pia, kwa vile chairman wakizungumza hapo wamesema tuko na shida mambo ya insurance, tuko na shida mambo ya license, na tulikuwa tumesema na nikawaambia ya kwamba hiyo mambo mi nataka nitaleta suluhisho. Vile tumeanza mambo ya license, tukaketi na jamaa nimesikia ameintroduciwa pale na mkubwa wao na wengine, na tena another two institutions. Tumesikilizana sasa, tuko kwa hali ya kupanga mpango wa mkataba mzuri ambapo kila sacco watakuwa wanatutolea majina ya watu wao ambao wanafanya hii kazi wenye wako na shida ya leseni kwa region ama kwa zone. Hao watu tunachukua hiyo majina tunapatia hawa pamoja na another two institutions, tunafanya kazi, watu wanakuwa trained, tunalipia license zenu, license inakupata through the chairman na sacco yako unachukua, unaanza kuenda mahali unaenda. Hii mambo yenu ya kubebanga asubuhi Sunday ati mama amekuja anaenda kwa guild, ekirite tukuo twake tutheru twa blue akahaisha boda.